Kesi inayomkabili kijana Elpidius Edward mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa mtaa wa Katundu mjini Geita, anayedaiwa kuvamia kanisa kuu la kiaskofu jimbo la Geita na kufanya uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi milioni 48.2 imeshindwa kuendelea baada ya mahakama hiyo kueleza kuwa wakili anayesimamia kesi hiyo ni mgonjwa wa kiafya. Kesi hiyo namba 62 mkwaju 2023 imekuja katika mahakama ya hakimu mkazi Geita kwa ajili ya upande wa mashtaka kuendelea kutoa ushahidi. Akitoa ombi la kuahirishwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Johari Kijuwile anayesikiliza kesi hiyo, naye wakili wa serikali Scholastica Tefe ameeleza mahakama kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini wakili anayeisimamia ameshindwa kufika kwa kuwa ni mgonjwa. Kufuatia ombi hilo, hakimu mkazi mfawidhi Bi Kijuwile ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 25 mwaka 2023 itakapokuja kwa ajili ya upande wa mashtaka kuita mashahidi wengine. Mshtakiwa Elpidius amerejeshwa rumande kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya dhamana yanayomtaka kuwa na wadhamini wawili watakaosaini hati ya fedha taslim shilingi milioni 24.1 au mali isiyohamishika yenye thamani hiyo.